Pengine umezipokeaje na nini hasa ambacho umekiona ndani yake?
Hii ni issue ambayo kwa Young Africans wao wamekwenda kufanikiwa kwa kile ambacho walikuwa wanakitaka. Taasisi kubwa kama Young Africans, moja ya mafanikio ni kuweza kubakisha wachezaji wake nyota, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni nyota kwenye kikosi cha Young Africans kwenye idara ya ushambuliaji, huwezi kuacha kutaja jina la Clement Walid Mzize. Ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana, amekuwa akiimprove siku hadi siku. Ukiangalia msimu wake wa kwanza kwenda msimu wa pili kwenda mpaka msimu wa tatu, unaona ni mchezaji ambaye amekuwa akiimprove. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Young Africans kuendelea kubakisha wachezaji wake nyota, kwa taasisi ya Young Africans tunaweza kuona kwamba wameshinda vita yao dhidi ya wale watu ambao walikuwa wanamhitaji, kwa maana kwamba kama angemuuza kwenda Umm Salal, unaweza kuona kwamba Umm Salal angekuwa anakwenda kunufaika kwenda kupata miongoni mwa washambuliaji bora sana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Clement Mzize ni miongoni mwa washambuliaji hao bora. Kama angemuuza Esperance de Tunis, basi unaweza kuona pia Young Africans wangekuwa wameweza kuwauzia wapinzani wao kwenye michuano ya CAF Champions League miongoni mwa wachezaji bora sana kwa hivi sasa kwenye wachezaji ambao wanacheza kwenye idara ya ushambuliaji. Kwa Young Africans kubaki naye, maana yake wameendelea kubakisha ubora kwenye kikosi chao. Na jana hapa nilikuwa nazungumza, moja kati ya sifa ya Clement Mzize kabla ya kwenda kuangalia kitu chochote ni availability yake.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anapatikanika zaidi ndani ya uwanja. Tunazungumza kwenye misimu mitatu ya hivi karibuni ya Clement Mzize ambayo amecheza kwenye misimu mitatu, timu inacheza michezo 90, kwa maana kwamba kila msimu anacheza michezo 30. Clement Mzize amecheza michezo 78, maana yake amekosekanika kwenye michezo 12 peke yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana injury prone, hana matatizo ya kadi za njano wala kadi nyekundu ambazo zitamfanya amiss michezo mingine ambayo timu itakuwa inamhitaji. Kumbuka hapo kwenye hiyo michezo 78 ambayo amecheza, kuna msimu ambao alianza katikati, ule msimu ambao alianza na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia mara baada ya msimu wake wa pili alicheza michezo 28, msimu uliopita michezo 29, akikosa mchezo mmoja tu, japo kuna michezo alikuwa anaingia, michezo alikuwa anatoka, lakini huwezi kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana historia ya majeraha. Faida nyingine ni kwenye masuala ya ubora wake ndani ya uwanja. Hapa tunazungumza ni mchezaji ambaye work rate yake ni kubwa sana ndani ya uwanja. Unaona ubora wake pindi anapokuwa na mpira, unaona the way ambavyo anakwenda kutengeneza nafasi na uwezo wake mkubwa kuweza kuweka mipira kambani. Pindi timu itakapokuwa haina mpira, uwezo wake wa kufanya pressing, uwezo wake wa kurudi kuja kumsaidia fullback wake kwenye kuzuia ni vitu vingine ambavyo amekuwa akivifanya kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambaye ni hana sifa ya uvivu, work rate yake ni kubwa sana ndani ya uwanja. Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa sifa za Clement Mzize. Sifa yake kubwa, uwezo wake wa kufunga mabao, uwezo wake wa kutengeneza nafasi na kuassist.
Ndio.
Unazungumza Clement Mzize mara baada ya kusajiliwa na Young Africans amecheza michezo 117. Katika michezo 117 kwenye mashindano yote amefunga mabao 51, assist 26. Ukienda ukijumlisha assist 26 na mabao 51 kwenye michezo 117, unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye wastani wake wa kuhusika kwenye mabao ni mkubwa sana. Na kwa Afrika hii ukimpoteza mchezaji kama Clement Mzize kwenda kupata replacement yake, unatakiwa ufanye kazi kubwa sana.
Ndio.
Nakumbuka hapa
Lakini hali Mzize ni mchezaji ambaye alitajwa muda mrefu huenda ataondoka.
yeah.
Inawezekana ikamchanganya kidogo kisaikolojia kujiona bado yuko Yanga na anaendelea kusakata kwa msimu unaokuja.
Binafsi naamini watu wanakaa wanaangalia, yani Clement Mzize mwenyewe amekaa anaona, yes, nikienda Esperance de Tunis naweza kwenda kupata hii nafasi ambayo naipata ndani ya Young Africans. Ukienda Esperance de Tunis ni timu kubwa kuliko Young Africans. Jambo la kwanza ni kwenda kupambania nafasi yako kwenye kikosi. Na je, nitakapoenda kupambania nafasi yangu kwenye kikosi cha Esperance de Tunis naweza kwenda kupata hiyo nafasi? Kama nitakosa nafasi, maana yake hata hiki ambacho nakipata Young Africans unaweza ukakikosa. Tumeshuhudia wachezaji wengi sana ambao wametoka hapa nyumbani Tanzania wakaenda kwenye vilabu vingine wakashindwa kupambania hiyo nafasi na wakarudi hapa tukawahesabu kama ni wachezaji ambao wamefeli. Nazungumza wachezaji kama Selemani Mwalimu alitoka Singida Black Stars amekwenda Wydad Casablanca, ndani ya muda mfupi amerejea nyumbani Tanzania akiwa ametolewa kwa mkopo, japo hajaachwa moja kwa moja, lakini ametolewa kwa mkopo. Nazungumza wachezaji kama kina Farid Musa Marik waliondoka hapa nyumbani Tanzania wakaenda CD Tenerife ya kule Spain wakakosa nafasi, pamoja na Shabani Idi Chilunda. Walipoenda huko walikosa nafasi na waliporudi tukawahesabia kama wamefeli. Kwa issue nyingine kwa wachezaji ambao huwa wanahesabu kwenda kufanya usajili na wanahesabu kwa maana kwamba hii ni timing sahihi ya mimi kutoka, au kuna vitu ambavyo natakiwa niboreshe ninapotoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine, na natakiwa nitoke nikiwa tayari nimeshakomaa na nina uwezo wa kwenda kupambana. Leo hii unazungumza Clement Mzize ni mchezaji mwenye umri wa miaka 22 ndio ambao unasoma kwenye passport. Sio mchezaji ambaye amekomaa kwa kiwango hicho. Akitoka kwenda kwenye taifa nyingine ambalo watashindwa kumpa muda wa kumvumilia na akaanza taratibu, maana yake anaweza kwenda kupoteza zaidi. Lakini kama ataendelea kubaki Yanga, ni mchezaji ambaye ameprove, hata kama atakosea kwenye michezo mitano, Young Africans na mashabiki wake wataamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana class na anaweza kwenda kuwasaidia.
Dakika 8 pekee ndizo ambazo zimesalia kabla ya kufika majira ya saa 12 dakika 30, na mimi nakwambia kwamba watu 30 bora kubakisha wachezaji wake, ama kuna namna inawezekana kwako wewe ukawa na mtazamo wa tofauti ya kwamba kijana kama anashindwa hivi kwenda kuonyesha kile ambacho uko nacho nje zaidi.
Kitu cha kwanza natakiwa tumuheshimu Clement Mzize. Hichi ni kitu ambacho Watanzania na wapenda soka wanapaswa kukitambua. Unajua, kama tutomheshimu Clement Mzize kwenye maamuzi yake, tutakuwa tunamkosea sana heshima, kwa sababu yeye sio mchezaji wa kwanza kuweza kusalia kwenye klabu moja. Tutakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa. Kuna magwiji wa soka duniani ambao wao katika maisha yao wamefanikiwa kucheza kwa muda mrefu kwenye klabu moja tu. Mfano mwepesi, mmoja kati ya washambuliaji bora duniani na nchini Brazil, Edson Arantes Pele, amecheza katika klabu ya Santos asilimia kubwa ya maisha yake. Umeona, huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri duniani na alikuwa ni tishio duniani na ameisaidia sana Brazil kuchukua World Cup, lakini alidumu kwa muda mrefu sana Santos, licha kuwa duniani kulikuwa kuna vilabu vingi vikubwa ambavyo vingetamani kuwa na mchezaji mwenye kipaji kama yeye. Kwa hiyo hapa tukiona kwenye hili la Pele, tunapaswa tumheshimu Clement Mzize kwa kuamua kusalia kwake ndani ya klabu ya Young Africans. Na pili, lazima tutambue Clement kuna kitu ambacho ameamua kukitengeneza yeye kama yeye. Ameamua kuachana na masuala ya migogoro na kuamua kujikita ndani ya klabu yake ya Young Africans. Hajatamani kuondoka Young Africans kwa taswira mbaya, kwa sababu tukumbuke kwamba huyu Clement Mzize Yanga ndo waliokuja kumtambulisha kwenye tasnia ya football. Yanga ndo waliomweka kwenye kioo na sisi tukamwona Clement Mzize. Amepitia mengi akiwa na Young Africans. Kuna nyakati za ups and down ambazo watu wengi walimkatia tamaa Clement Mzize, Yanga walimvumilia na wakaamini kwamba huyu ni mchezaji bora na kuna siku atakuja kuwasaidia.
Ndio.
Sasa hivi zilipoanza kuibuka zile kelele za kwamba kuna baadhi ya watu wanamzuia Clement Mzize asiondoke, zingeleta taswira tofauti kama yeye angeshinikiza kuondoka. Na pili, Yanga wameboresha maslahi ya mchezaji husika, wametop up kile ambacho alikuwa anakihitaji mchezaji ili mradi aweze kusalia. Hapa kuna mawili. Yanga amewini kwenye kitu ambacho alikuwa na kitarget, kwa sababu kumbakisha Clement Mzize ndani ya Young Africans umebakisha magoli 14 ya msimu uliopita. Kwa hiyo Yanga kuelekea msimu ujao tayari wamefanikisha kubakisha magoli 45 ya msimu uliopita kwenye attacking line yao. Clement Mzize 14, Prince Mpumelelo Dube magoli 13, Pacome Peodoh Zouzoua magoli 12 na kuja kumwongelea Maxi Mpia Nzengeli magoli 6. Tunakuja kuangalia upande mwingine wa kucreate chances.
Ndio.
Wamebakisha assist 31 kwenye kikosi chao. Vile vile Prince Mpumelelo Dube, Pacome Zouzoua, Clement Mzize pamoja na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kwenye squad ya Yanga wamefanikiwa kwa sababu wamembakisha mchezaji ambaye alikuwa na quality kubwa sana, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yao ya msimu uliopita, na ni mchezaji ambaye progression yake ipo vizuri. Yaweza kuwa watu wengi wakawalaumu Yanga kwa nini wameamua kumuuza Clement Mzize kwenye nyakati hizi, lakini Yanga wakawa wapo vizuri kwenye target yao. Kama Clement Mzize atafanya vizuri zaidi tofauti na alivyofanya msimu uliopita, naamini kwamba sokoni biashara ya Clement Mzize itapanda kutoka hapa ilipo sasa hivi kuelekea sehemu nyingine nzuri tofauti na hii biashara ambayo ingefanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga kwa upande wao wamefanikiwa, na siku zote timu bora na timu ambayo ina kiu ya mafanikio, cha kwanza inaangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuwabakisha nyota wao ambao ni tegemezi. Tukumbuke Yanga waliwahi kumpoteza Fiston Kalala Mayele kuelekea Pyramids. Iliwachukua muda gani kuhangaika kutafuta striker ambaye anaweza tu akaja kutoa at least hata ya robo ya kile alichokuwa anakifanya Fiston Kalala Mayele? Walipita mastriker wengi sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye timu ambayo ina malengo makubwa. Huwezi ukajisema kwamba una malengo makubwa kama unakubali nyota wako waende kwenye vilabu ambavyo kesho na kesho kutwa unashindana navyo. Unajua kitu ambacho tumekuja kukiona sasa hivi ni kwamba vilabu vyetu navyo vimeanza kuwa na jeuri na msuri wa fedha. Kama timu inafikia hatua ya kwenda kumlipa Clement Mzize milioni 40 kwenye mshahara wake, hapo tunapaswa tuwapongeze uongozi wa timu nzima kwa sababu wameangalia kitu ambacho kinamfaa kijana na wameamini kwamba tukiwekeza zaidi kwenye fedha tunaweza tukaenda kufanikiwa siku za baadaye. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga wamefanikiwa kwenye hili jambo la kumbakiza Clement Mzize kwa sababu tu wana kiu naye na wanatamani kufanya makubwa kupitia Clement Mzize.
Nira akiamini kwamba Mzize akibaki Yanga atakuwa na atafanya makubwa mbona cheka.
Yaani, unajua mi nimependa kwamba huu mjadala kwanza kumalizwa na Mzize mwenyewe, kwa sababu maneno yalikuwa yapo mengi sana, mara wamwachie, mara wafanye nini, mara wafanye nini. So Uongozi wa Yanga baada ya kukaa chini na muhusika mwenyewe na kumpa mapendekezo yao kwamba bwana, tutakuboreshea hiki, kama huko unaenda kupewa let's say milioni 50, hapa sisi tutakupa 40, lakini 40 hii tutakupa nafasi pia ya kucheza kama ambavyo ulivyokuwa unacheza awali, kwa sababu mikataba hiyo ipo pia, kwa sababu kuna hata kipa mmoja hapa alishakuweka kipengele kama hicho katika timu kubwa tu kwamba nicheze. Kwa hiyo inawezekana Mzize na yeye kuna vipengele vyake ambavyo amewapa Yanga na wamevitimiza na ameridhika na ofa yake. Unajua wachezaji hasa wanaotoka hapa kwetu wakienda kaskazini wanakutana na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Tumeona kuna kesi kama Simon Msuva, na ushuhuda wa mtu kama Nixon Kibabage alirejea kutoka Difaa Al Jadid.
Difa.
Off record tulikuwa tunazungumza changamoto zilizokuwa anakutana nazo kule. Leo hii tumemwona Selemani Mwalimu amesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini anatajwa kurejea tena hapa nchini kama alivyosema Ali. So kwa Mzize ameona bora nichukue hii pesa ambayo ni nyingi, lakini pia nina uhakika wa kucheza, sio mgeni wa klabu, tayari naimbwa na mashabiki wa klabu. Hiyo ni win to win situation kwa Yanga na kwa Mzize mwenyewe, kwa sababu Yanga wananufaika. Ofa ambayo wanaweza wakaja wakamuuza Mzize kwa msimu ujao ni tofauti na hii ilotajwa, kwa sababu tayari washamboreshea mkataba wake. Hapo katika mkataba sio tu mshahara, maana yake kutakuwa na posho fulani au hela fulani ya sign on fee, ya bonus, kuna bonus za goli, kuna labda vitu vingi unajua ambavyo watakuwa wamekubaliana nao, kwa sababu mi sio meneja wa Mzize, sitoweza kuvijua vyote, lakini lazima ameshawishika.
Naona
Kwa hiyo naona kwa Mzize akizidi kuwa bora kwa msimu ujao, naiona Yanga ikitengeneza pesa nyingi zaidi ya hii ambayo wameachana nayo kwa sasa, kwa sababu no way out Mzize mimi siamini kwamba ataflop kwa msimu ujao, kwa sababu tunaenda kuanza msimu tarehe 16 hapo tunafungua ligi kwa ngao, alafu huyo Mzize tayari hapa timu ya taifa anauasha.
Ndio.
Wewe unadhani Romain Folz atamweka nje ule katika kikosi cha Yanga?
Yaani awekwe nje Mzize?
Hawezi.
Yawezekana hata mwenyewe Romain Folz alionyeshwa kwamba yule ni mmoja kati ya wachezaji wetu, afu akapika akasema namhitaji kuwa naye kwenye kikosi changu kwa ajili ya msimu ujao, lakini kuna tetesi kwamba hizi zote top up bi mkubwa hajashirikishwa.
Kwa nini aondoke? Inawezekana
Hajashirikisha nani?
Jasmine.
Msimamizi
Sasa alafu Jasmine mwenyewe sasa apokei simu. Yaani
Afu nimeona pia andiko la Ally Kamwe kuhusu hilo, anazungumza anasema
Wakati Ali ukiona andiko la Ally Kamwe, nadhani tutakuja tuanzie hapo, kwa sababu hata Emmanuel Mwayombe uko kimya pia katika hili. Mchambuzi wa majini, mambo yako haya. Kwa hiyo itabidi uje kutia neno pia. Ni wakati wa kumsikia mwakilishi anasema kitu gani, lakini wakati huo pia una nafasi pia kumalizia kucheza hapo, wakati Rehema Nangu akichezesha draw pale ili mambo yaweze kwenda.
Nilo alikuwa amegusia kuhusu wakala wa Clement Mzize, msimamizi, yes, kuto kushirikishwa.
msimamizi
Ally Kamwe masaa 19 aliyopita aliposti na aliandika kanuni ya 57 ya ligi kuu msimu 2025-26. Mchezaji yoyote wa ligi kuu anaweza kutambulisha mwakilishi wake kwenye mabano wakala mwenye leseni ya FIFA ambaye anaweza kushughulikia jambo lolote linalomhusu mchezaji husika, aidha kwa kwenda au kwa uwakilishi. Mchezaji na wakala watatakiwa kuwasilisha mkataba wa makubaliano baina yao. Kwa hiyo mfano wewe una mchezaji wako, mnaingia makubaliano ya kumsimamia huyo mchezaji. Yale makubaliano ambayo mmeingia nayo mnaenda kuyapeleka kwa klabu, kwa maana kwamba msimamizi wa mchezaji A huyu ndiye msimamizi wake. Kwa hiyo sasa klabu itakapokuwa inataka kujadiliana kuhusu mchezaji labda kuongezewa mkataba au kufanya nini, watakuwa wanakwenda kuconcern wewe mwakilishi, lakini lazima uwe na hiyo
huo unatambulika na FIFA.
wakala, yes,
hiyo issue hiyo inaitwa mandate. Yani kwa FIFA agent wanakuambia ni mandate ambayo wewe unasaini mkataba na wakala wako maybe wa miezi 6.
Ndio.
Anakuwa anakutafutia timu au wa mwaka anakutafutia timu, ambapo huyo wakala FIFA hao wenyewe wanamtaka wakala kupata 10% katika kile ambacho unaenda kukipata.
ya hizo deal.
Lakini huo mkataba haumzuii mchezaji yeye kama yeye akawa amepata deal Nje na akasaini. Unajua kuna wakala, kuna manager na kuna mshauri. Na ndio maana katika mikataba hii ya wachezaji kuna sehemu unakuta wanaandika mwakilishi wa mchezaji au shahidi wa mchezaji. Pale wanaweka wakala, mwakilishi, mshauri, it depends.
Yes. Na huyo anasimamiwa na nani?
Uelewa? Ehe, anasimamiwa na nani? Kwa hiyo kama ana wakala it's okay, kama ana meneja it's okay, kwa sababu meneja pia naye hakataliwi. Lakini wakala ni worldwide, kwamba popote pale anaingia na anakubaliwa.
Sasa yapo majina ambayo yanafahamika yaliyopitishwa na FIFA pamoja na TFF.
TFF ya
Yes, ya watu ambao walishapata hivyo vibali vya kuwasimamia wachezaji na wanatambulika na FIFA, lakini yapo majina ya watu ambao wamefaulu mitihani ya kuwa player agency.
sahihi.
Wapo akina Saidi Turi, wapo akina Medi Riemtulai, wakina Damas Ndumbaro, wakina John Ndumbaro, Saleh Ari na Yusuf Bakhresa. Hao ndio waliofaulu mitihani, kwamba kama watakuwa wanahitaji nao kuna wachezaji wanahitaji kuwasimamia wawe player agents, wanafahamika na FIFA, kwa hiyo itakuwa ni rahisi wao kuweza kuwasimamia. Hapo ndo tunapokuja kwenye swala lile lile. Shida ni kwamba wachezaji wetu asilimia kubwa wanasimamiwa na watu ambao ni madalali, yani sio wakala, mawinga, yani yeye yupo kwa ajili ya manufaa yake yeye tu.
Mawinga.
Sasa tunapaswa tutambue kwamba mpira umetoka huko, kadri siku zinavyozidi kukua watu wanabadilika. Zamani ilikuwa kumlipa mchezaji milioni 40 ni story nyingine kabisa hiyo. Lakini kama tumefikia hatua tunaweza kulipa mchezaji milioni 50 40, tukumbuke mpira unabadilika, na ndio maana umeona hata kwenye hiyo kanuni ambayo ameposti Ally Kamwe kwamba hata TFF nao wameweza kuanza kuweka mkazo ili mradi kusiwe kuna migogoro migogoro ya kimikataba. Unajua, unapokuwa na agency ambaye anafahamu kanuni zote za kimikataba na jinsi usajili unavyohitajika kuwepo, hatuwezi tukaona masuala yaliyokajitokeza kina Prince Dube, kina Faisal Salum. Kwa hiyo hilo ni pongezi pia kwa TFF kwa kitu walichokifanya.
Je, Nila, katika hao ambao mwataja, mi naomba unitajie wanamiliki wachezaji gani? Unajua hapo hapo kuna jamaa mmoja anaitwa Mohamed Kambi, ni mtu mmoja undercover sana.
Yes.
Mwanzo alikuwa kama unavyoita wewe mwenyewe hivyo, lakini sasa hivi naye ameshapata leseni.
Yeah.
Unajua leseni ni mtihani ambao unalipa pesa fulani kwa dola, unafanya, kuna maswali ambayo unaulizwa, ukifanikiwa kupita maana yake ndo unapewa ile leseni ambayo inakuwa ya muda.
Yeah. Yeah.
So katika hao mawakala ambao hapo umewataja
Kama ambavyo ulisema ya kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inabania wachezaji kuwatoa kupeleka nje ya nchi.
Mimi nafikiri Yanga kuna mtego wameukimbia hapo. Yanga wameepuka kubahatisha. Unajua kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga ama sehemu ya ubunifu ya Yanga ameondoka mchezaji mmoja pale, namaanisha Aziz Ki. Sasa kama wangemruhusu na huyo aondoke, ni timu chache sana duniani zinafanya hivyo. Yaani unataka kushindana Champions League, umeona? Unaondoa wachezaji wako wawili waliokuwa wanacheza katika lile eneo moja, huwezi kufanikiwa. Unaweza kusema labda huyu Ekua aliyekuja atafanikiwa, asifanikiwe. Unaweza kusema labda Andy Boyeli kuja atafanikiwa, asifanikiwe. Matokeo yake sasa mtaanza kukumbuka bwana tulikuwa na Mzize hapa, tulikuwa na Azizi. Lakini ameondoka Aziz Ki, huyu Mzize yupo. Ina maana una uhakika bwana mchezaji wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza yupo ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri. Ndio maana tangu jana mimi nilisema hapa kwamba Mzize bado ana nafasi ya kuondoka. Ali amesema ana umri wa miaka 22 wakati huu. Mwakani atakuwa na 23. Aziz Ki aliperform msimu wa kwanza, akarudia tena msimu wa pili, watu wakaona nafaa huyu, wakamchukua. Hata Mzize ameperform msimu uliopita, anatakiwa arudie kuperform msimu huu. Na kitu ambacho mimi Mzize na msifu ni mchezaji ambaye anakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Yes. Consistency.
Yes, kuna wenzie alianza nao, tena kuna wengine walimtangulia na wakapata majina kabla yake, lakini wakati huo wamepotea, hawaeleweki, yani wanasogea ama wanarudi nyuma. Lakini Mzize msimu wake wa kwanza alikuwa anakosea sana.
Goli 5 assist 2.
Yes. Na alikuwa anakosea sana msimu wa pili.
Yeah. Goli 7 assist 6.
Yes, msimu wa tatu umeona?
Yeah. 6 kwa 5 ilikuwa. Yeah.
Msimu wa tatu mmoja kupiga goli ngapi? 14.
14 assist 4.
Yaani amesogea kutoka yule Mzize ambaye alikuwa ni kosa kosa akaja kwa goligeta.
Yeah.
Kwa hiyo huyu Mzize wa msimu wa 4 nategemea kumuona akiwa na kiwango bora zaidi ili Yanga waje wapate manufaa zaidi, kwa sababu kama ataonyesha performance kubwa Champions League, msimu uliopita hakuperform vizuri Champions League, akaonyesha performance kubwa kule, biashara yake itakuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Yaani akaingia Champions League akatoa labda assist 2.
Sema nadhani ndio alikuwa top scorer wa Yanga kwenye Champions League. Mabao mawili nadhani alifunga.
Yes, lakini hakuwa gumzo kama ambavyo Azizi alifanya. Yaani kuna ile performance ambayo inatikisa Afrika, hakuwa hivyo. Sasa Ameenda Champions League akapiga chuma zake 3, akatoa assist 2. Jina lake litakuwa namba 1. Ina maana sasa utakuwa ni wakati mzuri yeye kuondoka. Kwangu mimi naamini ni timing sahihi kabisa kwake kuendelea kubaki Yanga, na hasa Yanga wenyewe ndio wameshinda vita. Yanga kwa timu yoyote ambayo ina viongozi wanataka kushindana, hamwezi kukubali wachezaji wawili muhimu waondoke. Nakumbuka hapo kuna mtu mwingine muhimu pia ameondoka, Khalid Aucho. Yes, sasa unampoteza Mzize mchezaji wa tatu kikosi cha kwanza first 11. Hata timu ikipoteana mnaanza kukimbizana.
Kwa hiyo ina maana hapo wamekaa wamejitafakari namna ambavyo wasimruhusu Mzize kuondoka. Kama unavyosema wamemtoa Aucho, lakini key players kwenye kikosi cha Yanga wakimkosa na huyu na pengine hao ambao wanakuja, umemsahau yule bwana mdogo mwingine aliyetoka Singida, Edmund John,
Edmund John.
Yule anakuja kukua bado.
anakuja kukua.
Huwezi kuanza kumbebesha mizigo moja kwa moja. Na mimi hata kocha mwenyewe Romain Folz atakuwa amewaambia viongozi wa Yanga, huwezi kumwacha Aucho, huwezi kumwacha Azizi na Mzize. Wachezaji ambao ilikuwa ni uhakika wana.
Kwani Roman anamfahamu Aucho, alishamuona
Anafahamu mpira wa Afrika. Yaani hawezi kuja Tanzania akiwa mfahamu Aucho. Ni ngumu kwa sababu mpaka anakuja unaweza kuwa na hii mipango kuja kuifundisha Yanga labda imeanza muda mrefu sana.
muda mrefu.
Yes.
Ndio.
Ashaanza kuifuatia Yanga mechi za ligi, anajua kuna mchezaji fulani alikuwa muhimu pale. Kwa hiyo to me ni maamuzi sahihi.
Ameandika anasema Yanga wamelamba dume kwa kumbakisha Clement Mzize. Anaitwa Rusingi Saliko Morogoro, Kidulago. Ameandika hivyo katika ujumbe wako. Nimeona pia kile ambacho wamekiandika. Lukala mjukuu wa Idebe kutoka pande za Bukombe huko. Nimeona pia ambacho umekiandika ndugu yangu. Mwingine anasema kaka Isa, acha nikupe maua yako, unajua kutangaza kabumbu. Yeye sema anakubali kinoma noma. Anaitwa Dismas Efron kutoka pande za Karagwe. Asante sana kwa kile ambacho umekiandika. Huyo Soa anafunga hao vibonde. Ameandika hivyo. Auto Run maarufu kama Gibson Bilala wa Mwayaya Mwanyovu. Shabiki damdamu wa Yanga ameandika hivyo. Sawa, mambo yamekaa vizuri sana. Dakika zimebakia 5 kabla ya kwenda kutoa pesa.
Yes, ni jezi. Umesahau ni jezi.
Kuna pesa pamoja na jezi.
Kuna pesa hayo, okay. Mawazo yangu bayobwela tu. Dakika ni 5 kama kawaida, nenda kwenye menu yako ya malipo na utaratibu ni ule ule. Ukiombwa namba ya kampuni ni 553111, kumbukumbu namba ni 333.